Nyota wa Kenya namzungumzia Otile Brown, so far amenyamaza sana, hajatoa ngoma of late vile kwa sababu alikuwa na media tour, not even media tour, amekuwa na tour ya performance yenye alienda kufanya kule ng'ambo, ameshaifanya for almost 2 months, I think, na amezunguka akazunguka. Baada ya yeye kurudi Kenya for the first time alipokelewa kule airport na akaelezea kwenye interview na wanahabari na kusema jinsi tour yake imekuwa na ugumu ama challenges zenye amepitia kupiga show kule, na akatoa pia utofauti ya kupiga show Afrika na kupiga show kule nje, gani inahitaji energy nyingi na kadhalika. Ingine tena, Otile Brown alizungumzia sababu kubwa na kutoa sababu kubwa ambayo yeye anaona inafanya music yetu ya Kenya haiendi mbali ama East Africa, na sababu zake alisema kwamba ni language, kwamba mostly we have talent in our country, but what is failing us is language. Most of the artists wanatunga wimbo kwa Kiswahili ambazo ni nyimbo nzuri ambazo zingetungwa kwa Kizungu ni nyimbo ambazo zingefanya vizuri sana. So Otile Brown is back and expect more from him. And for the love that we have for Otile Brown, let us support him. Let us go to his YouTube channel. Naona alifikisha subscribers milioni to push at least Kenya pia tuwe na wasanii wenye wamefikisha subscribers milioni 7 kama Tanzania ambaye ameshikiliwa wa kwanza ni Diamond Platnumz kwa milioni kwa subscribers wengi. Ukikuja yeah, ni Diamond Platnumz. What do you think? Ni ukweli kwamba language ndio imefanya mpaka nyimbo zetu za Kenya hazifanyi vizuri kule nje kama za Nigeria? What do you think? Niachie kwenye comment section. Bless. Till the next time.